Kisofa.
Bakari Kawina. Mbona kama nimekukata?
Kwa sababu kwanza jina utaja nani?
Ah, wewe Bakari sio Bakari.
Bakari.
Sasa kwa nini alikataa?
Ni jina ambalo watu wengi hawalifahamu yani ile mtu mpaka labda tuwe karibu sana ndo anaweza kawa analijua hilo jina.
Bakari.
Yes.
Ila Kawina ukoo hilo ujue.
Au tulisoma hivi ndo anaweza kujua. Yes, Kawina ni jina langu la ukoo.
Katikati hapo kuna jina gani hapo?
Bakari pia.
Bakari Bakari Kawina. Sema Kawina yako kama umejaribu kuitengeneza sasa. Ilikuwa na K ile.
Sasa kwenye kutafuta unyama wa namna ya jina ambavyo natakiwa likae lipoe, ndo tukabadilisha tukatoa K tukaweka C.
Kawina ya vile.
Yes.
Kwa nini sio hata Beka Boy? Eh?
Kina beka miayusho. Yaani ukishakuwa beka tu automatically unakuwa miayusho. Yaani kuna namna ya kuna majina mtaani hata kama Muhammad akiwa miayusho miayusho anaitwa Mudi.
Eh. Mm.
Si ndio?
Mm.
Akiwa ziko kabisa utasikia Mdi.
Eh,
We Mdi.
sasa hebu mtaje sifa tatu za watu ambao mabeka wanajua miosho. Yaani sifa zao ni zipi?
Mabeka.
Eh.
Kwanza mabeka wengi sana wauza chips.
Sawa.
Ndio mabeka wengi sana wauza chips. Alafu wanakuwaga yani wanakuwaga wana miayusho miayusho sana. Yaani beka yani beka waga mabeka wengi wanazingua in short.
Nyeusho.
Ndio maana mimi huko kwenye kutumia sana hii kuwa beka sijui nini nikaachana napo kabisa.
Mm. Ukatemana napo, yaani sio mchongo. Kwa vigezo gani sasa wewe unajiita kwamba wewe ni expensive?
Kutokana na namna ambavyo nafanya hata kazi zangu.
Eh.
Yes, yani natumiaga hivyo kwa sababu ya namna hata matangazo yangu ambayo mimi huwaga nafanya na watu.
Mm.
Yaani huwezi kunikuta tu kwenye kile mradi tangazo na nini nafanya.
Mm.
That's why ndio maana nimejiweka hivyo.
Rate yako ikoje? Unaweza usitutajie kabisa rasmi kwamba nalipwa kiasi fulani kiasi fulani kwenye matangazo, ila walau ni kiasi gani ambacho Bwana Kawina lazima ukitaka kumtafuta ujipange kwa hapa. Usitaje exactly kwamba napata milioni 10 a.
Mi cha kwanza kwenye matangazo ukiachana na rate ya pesa ni pia waga nazingatia sana muda ambao wewe kufanya na wewe kazi.
Mm. Mm.
Waga sipendi kufanya kazi na mtu ya wiki moja, wiki mbili au mwezi, waga sipokagi matangazo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa maana matangazo yangu mengi wanaga watu waga na rasi na watu muda mrefu hata miezi mitatu na nini, kwa sababu kiasi ambacho nitakiweka pia kitakuwa kizuri. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo mwezi mmoja, yani unajua kuna vile hatuwezi kufanya kazi kama tunajaribu.
Mm. Mm.
Yaani unaponitafuta tufanye kazi na maana tayari ushaona kitu.
Mm.
Kwa hiyo ukiniambia sijui tufanye wiki mbili, sijui kazi hiyo sifanyi.
Mm.
Kwa hiyo hata kwenye rate ya kufanya kazi kiukweli salio sio kubwa sana, halitishi sana, lakini limenyooka pia.
Mm. Mm. Utakubaliana na mimi kwamba janga la corona ndio ambalo limekufanya wewe ama limekusukuma kuingia TikTok na kufanya challenge za watu na kuwa Kawina huyo ambaye yuko sasa hivi?
Ya, ni kweli. Ni kweli kwa sababu corona ndo ilianza, ndo imefanya hivi. Unajua wakati wa corona wengi tuliambiwa ile tujifungie na nini na nini.
Mm.
Na ndo kipindi ambacho TikTok na nini ikawa imeenda sana viral kwa sababu muda mwingi watu walikuwa nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya zile challenges nyumbani, mradi kwenye kubuy buy time muda uende.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yes, naweza kusema corona ndo chachu ya vitu vyote hivi hadi kujulikana kama kawaida.
Mm. Pesa kubwa ambayo umewahi kulipwa kwenye challenge ni kiasi gani?
600,000.
Ndo kubwa mpaka sasa hivi.
Yes, kwa sababu August challenges unakuta tu nyimbo moja na nini.
Mm.
Yeah, 600,000.
Huwa inakukata kiasi gani Kawina wewe kufananishwa na mtu fulani, kufananishwa labda na Best King labda. Ah, huyu mkali kuliko Best King. Ah, Best King mkali kuliko, yani huwa inakukata kwa kiasi gani? Mfano sisi watangazaji pia huwa inatukata, unaambiwa ah, Bigi sawa tuna mtangazaji fulani kule, unanielewa? Mimi na vitu vyangu labda yeye na vitu vyake.
Hainikati sana kusema kwamba inanikata labda inaniboa kufananishwa na mtu.
Mm.
Nadhani kwenye watu waga wanalinganisha watu kutokana na ubora wa vitu.
Mm.
Yaani ukishaona hadi unalinganishwa na maana kuna ubora, kwa sababu watu wako wengi, waimwe kwenye nyinyi wawili au waiko watatu au wako wewe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ina maana hainikati sana, ila tu ni kwamba inazingua pale watu wanapoleta vitu vingine negative kwenye hizo, kwenye wao kushindanisha kwao, wakatengeneza nyinyi, inaweza ikawa ikatokea kwenu conflict ambazo hazipo.
Mm. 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 Mm.
Yes, hicho ndio waga kinanikata.
Hongera pia mwanangu Kawina kwa kuoa.
Shukrani sana.
Sio jambo rahisi kwa Kwa hii generation yetu sisi, yani kwa umri wetu sisi huu, mtu kufanya sunna kuweka mtu ndani shehe. Yani sio jambo rahisi, yani unajua zile.
Yeah.
Tunaona mifano, unaona Mr. Mwanya yule.
Amwana anaoa soon.
Sawa kuoa sunna, lakini tunaona kina Shafio tunaona. Sio, unaelewa?
Yeah.
Kipi ambacho kilikusukuma ukasema bwana, unajua nini Samira? Tufanye tu hii sunna, tuoe. Tushakaa tu miaka 4 na nini fresh.
Unajua mimi nikiachana na Samira kumuoa na au kukaa naye muda mrefu, mimi tokea huko nyuma ni mtu ambaye waga nakaa na mwanamke, yani sina ile nani ya ovyo ovyo, ushaelewa. So hata kabla ya kuwa na Samira nadhani watu wanajua nilikuwa na mtoto wa kike. Yes, kwa hata yule pia mtoto wangu wa kike nishaishi pia na mama yake kitambo hicho, yani huko nyuma huko hata sio CAWINA. Yes, kwa hiyo haikunipa ugumu kwa sababu ni mazingira ambayo tayari nishayaishi sana. Yes, kwa hiyo ninapoonaga kwamba huyu sasa tumeenda sawa na nini, so waga najitahidi kumweka zaidi karibu, ndio hivyo unakuta tunaishi wote na nini, ndio mpaka hivi nimeoa.
Kwa sababu ipi kubwa iliyofanya CAWINA kumuita Best King mnafiki? Kacheka kapenda.
Da bigi wangu.
Kama anachochea hivi.
Ile ilitokea kutokana na sisi tuna mazungumzo mazuri sana. Yaani ukiachana ile kutokea ile magomvi na nini, ni watu ambao tupo karibu sana tu. Yaani kwa sababu hata huko nyuma tulikuwa tuna story nyingi na nini, tunapigana simu, tunaelekezana vitu vingi na nini. So mimi kufanya hivi hadi kuona kumuita mnafiki ni kutokana na nilipokea kitu ambacho sikutarajia yani. Yaani sikutarajia kuja kuona kitu kama ambacho nilikiona. That's why ndio maana nikaona kwamba huu ni kama unafiki, kwa sababu nyuma huku tunachekeana vizuri. Sasa mbona kumbe huku kuna vitu vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo hicho ndio kilitengeneza hivi
Sasa hivi mnawasiliana vizuri?
sana.
Ni mwanao? Hebu mpigie simu niongee naye.
Mshikaji wangu. Mshikaji wangu. Hata juzi Dodoma tulikuwa wote.
Kwa wote sio shida.
Na michongo tunapeana. Kwa hiyo ni mwanangu sana.
Hamna noma.
Nipigie.
Pigie mwanetu au tumsikie.
Utamsikia kaka Aida. Sijui kaitoa wapi. Pokea simu na wewe, unataka kunizalilisha? Oya vipi?
Kama kawaida.
Kama kaya. Oya nipo na Bigi hapa Kisofa, akasema nikupigie azungumze nawe.
Ndio. Eh. Ah, ah.
Eh bwana CAWINA vipi ndugu yangu Best King?
Wewe umesemaje hapo?
Eti CAWINA Best King. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Ile ile.
Cheki.
Sasa ndugu yangu mimi nilikuwa namuuliza hapa swali moja ndugu yangu. Naona kama naye hatuko live kaka.
Mpo live hapo Kisofa?
Hai yenyewe hii tunaongea.
Mna rekodi?
Tupo sisi na wewe tu hapa tunaongea.
Ah.
Nikamuuliza zile paragraph ambazo aliziandika kipindi kile pale Insta story kwamba uliziona afu ukatembea. Kwa nini? Kwa hata reply, hata simu kuvuta. Akaniambia tumpigie CAWINA, tumpigie Best King.
Bigi.
Unajua kila binadamu hata ukiwa umekosea, mimi sikuona madhaifu yangu yako sehemu gani, si unajua?
Ndio. Ndio.
Kila binadamu amezaliwa na ego, kama unaijua hiyo, si unajua?
Ndio. Ndio.
Yeah. Inaweza kawa kwa sababu imeandikwa Instagram, mimi pia nijisikia vibaya kwamba sasa yani hata kama kweli nimezingua, wewe si mwanangu, piga simu kwanza kuliko kwenda kuniandika Instagram. Si ndio tunafanya hivyo kama vitu hatutaki vifike mbali.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona mimi na haja ya kutia neno, labda unaweza ukatia neno ikawa shida. Umeona? Kwa hiyo sometimes kukaa kimya inakuwa ni good option, even though mtu anaweza akachukulia dharau au si unajua yani hivyo, alafu hasa mtu anavyohisi umemkosea. Umeona? Kwa mimi the good option nilikuwa naisubiri ni kupigiwa simu kutoka kwake kwamba oi, kuna 1 2 3 4 5 6 hivyo iishe. Lakini vita vya mtandaoni ni mbaya sana na waga mimi sipendi. My life sijawahi ku comment, sijawahi kumgusia mtu yoyote kwenye social media kwamba hata kama amezingua vipi, hata kama amenikosea vipi, hata kama kweli na nilimtafuta kujibu nikampeleke Instagram, sijawahi kufanya. Kwa hiyo mimi namuelewa kihisia, alihisi ni best option, japokuwa haikuwa sawa, lakini ni hivyo tu, yote ilikuwa tu ni nini, ni wanasema shenanigans za kutafuta solution, ndio kila mtu ana namna yake, yeah. Kwa hiyo kwa
Ehe.
nini wewe endelea.
Ah, wewe endelea kuongea, nimekukatisha tu ndugu yangu.
Yeye nasema all in all ilikuwa ni process tu za kutafuta solution kibinadamu. Kila mtu ana namna yake ya kuhandle vitu, yeah.
Ndio.
Watu wengine wana heal kupitia kukerwa na watu wakiongea public, let's say, wana heal. Mwingine analia tu private nyumbani, mwingine hivyo, kila mtu anatafuta namna yake sometimes. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa normal, ila kukaa kimya tu, sikuwa nataka ku refuel fire. Sometimes unaweza kuongea kitu inaweza kama moto umeutia mafuta ya taa, vikaibuka vitu vingine. Kwa hiyo kukaa kimya pia ilikuwa imesaidia vitu vingi sana kupunguza, sababu ingesema mimi niliact vyovyote kwenye maneno yale, huweza tungefika mahali mbaya sana ambayo hata leo tusingeweza kuongea.
Ila all in all good for the game.
Yeah, was really good for the game, kwa sababu pia kuna watu walikuwa wanatry kuangalia hivyo despite all, yani kila kitu. Baada ya pale watu wakabidi walicall kwenye kazi, kwani shida ni nini? So people walienda kwenye kazi wakaona okay, these people are doing well. Hata zipo calls mbili tatu zipo sasa hivi kwa sababu ya hizo competition in games in such a ways. Yeah, haikuwa very negative, that's why, ila ilikuwa ina many big impact positive.
Hamna shida basi, tunategemea siku moja mpige challenge fulani ya pamoja.
Ah, inshallah haina shida. Familia sisi, familia
Ah, limeisha basi, basi limeisha hilo mwanangu Best King.
baridi poa.
Ah,
Oya anko. Mashaka. Ah, umeona?
kumbe good for the game yani.
Hii fishi mnyama.
Ah, sawa bwana Bakari. Kwa hiyo ndugu yangu CAWINA, kipi wewe kinakukera kwa TikTokers wa Bongo?
Kuna kitu kimoja.
Ndio.
Unajua tunashindwa kutofautisha hivi numbers na wewe unajua numbers waga zinaongopa sometimes. Yaani mtu akishaona na numbers nyingi TikTok na nini, anajiona tayari kashaenda. Na hichi kitu ambacho unakuta sio. Unajua TikTok ni mtandao rahisi sana. Yaani ni mtandao rahisi sana. Mtu anaweza kutengeneza followers milioni 1 kwenye video moja tu. Sasa mtu akishapata numbers na nini, akiona anaangaliwa huko, anaona tayari sasa anaanza kutuna. Hicho ndo waga naonaga ni miayusho sana kwa madogo wengi wa TikTok. Kwa sababu wanahisi kwamba tayari washaenda, alafu kumbe namba tu zinaongopea. Yaani followers tu unaweza kuwa wanakuongopea ukajiona wewe tayari, kumbe bado. Kwa sababu huwa nadhani kuna tofauti ya kuwa maarufu na kuwa star. Yes, unaweza kuwa ni maarufu lakini sio star. Watu tu kuna sehemu yako tu mtaani kwenu wewe ni maarufu.
Mtu popular.
Yes, ila sio kwamba ukifika sehemu kuna mtu atasema hey, kuna fulani hapo, unajua ile. Yes. Sasa hivi vitu waga vinawachanganya sana madogo.
Kwani mastaa wa TikTok ni kina nani?
Ni watu ambao nadhani ni wachache. Ni wachache, ni wachache. Kwa mfano naweza nikasema kuna Mwanya, yes, Aklam, labda nani mwingine naweza nikasema. Let's say nani pia ilimpush sana Mrs Energy. Unaona eh? Yes. Kwa wapo wengi wengi.
Mbona hujiweki?
Eh? Mimi sitaki kujipakulia minyama bwana. Mimi bwana kujipakulia minyama sitaki. Kwa hivyo na ndio maana tunaona kwa mfano kama mimi ukiangalia Instagram yangu sio kubwa sana wala TikTok yangu sio kubwa sana. Lakini ni mtu ambaye kuna kazi nazipata hadi sometimes watu wanashangaa inakuwaje CAWINA anapata kazi za aina hii. Lakini tukiangalia kwenye nini zake tunaona ni kawaida. Ni kwa sababu kuna namna ambavyo nilishajitengenezea huko toka mwanzo. Kwa hiyo hivyo. Kwa unaweza kuwa unaona na namba nyingi, na ndio maana tunaona madogo wengi wana numbers nyingi na nini, lakini hatuoni kwenye issue zozote zile, kwenye matangazo tuwaoni na nini, wanaishia tu kutengeneza clip na kupost basi imeisha.
CAWINA, ushawahi kulia kwenye mapenzi?
Yes, nimewahi.
Ilikuwaje?
Ilikuwa muda mrefu sana kipindi hicho niko shule.
Mm.
Nilipata mchumba fulani hivi.
Mm.
Alafu wakati sasa ndo nipo deep kabisa na mchumba, kuweka vitu vyangu sawa.
Mm.
Kuna mwanangu mmoja akaenda karibu.
Karibu mchongo.
Kwa hiyo hicho kitu ndo nadhani ndo kipindi ambacho niliumia hivi na kulia.
Mm.
Ilikuwa kipindi hicho kwa sababu nilikuwa mtu nampenda sana hivyo.
Mm. Ni tofauti, ni ngumu pia sana kuona mtoto wa kiume yani kufanya shughuli za kibiashara kama ambazo unafanya wewe. Unaelewa? Kuna wengine wanatafsiri vibaya, labda wanadhana mbaya.
Yes.
Wewe uliwezaje? Unajua kuna unachora hina. Yaani wewe kazi yako 90% unadili na wadada, wanawake.
Na wanawake. Mimi cha kwanza nadhani mimi pia sikuwa na plani au sikuwaga na ndoto kwamba nitakuja kuwa na saruni au kufanya hizi vitu ambavyo nafanya.
Mm. Mm.
Lakini nadhani changamoto kwenye maisha ndo zinatokea kwenye kufanya vitu vingi sana.
Mm.
Yes, kuna wengine wanachagua kuwa wezi, kuna mwingine anachagua kuwa hivi, kuna mwingine anachagua kuwa hivi.
Mm.
Mimi kutokana na kipindi hicho, mazingira ambayo yalikuwepo tayari yananizunguka, nikiangalia nikopo tu mtaani sina chochote na nini, nikapata nafasi ya mtu kuniambia anifundishe kutengeneza kucha, kwa sababu kabla ya kuchora mimi nimeanza kutengeneza kucha.
Kocha.
Yes, kwa hiyo nimeanza kutengeneza kucha, baadaye sehemu ambayo nilikuwa natengeneza kucha ndio kulikuwa kuna watu wanachora. Of course nina hiyo hati ninao ya kuchora toka hii, yani ninayo muda mrefu. Kwa hiyo ikanibidi hapo ndo nianze kujifunza pia kuchora. Basi safari yangu ndio ilianzia hapo. Kwa hiyo nadhani majukumu au tuseme shida, njaa na nini ndo zinanipelekea kunitengeneza huyu ambaye sasa hivi yupo.
Mm.
Yes.
Ni vitu gani sasa hivi ukivisikia hushtuki tena kama mwanzo ambavyo ulikuwa ukishtuka?
Mwanzo kabisa kati naanza hii kazi kuna zile unaonekana wewe sio rijali.
Eh.
Yes, hivyo vitu mwanzo vilinitesa, lakini ikafika muda unajua wanasema huwezi kuwaridhisha binadamu.
Mm.
Yes, kwa ni maneno ambayo yapo kila siku, yalikuwepo, yaliishi muda mrefu, lakini sasa hivi hayapo kutokana na nini? Sikuweza kuyapa airtime, kutumia nguvu kubwa sana kuyajibu. Nadhani vitu vingi vinaenda na kuwa vikubwa kwa sababu ukitumia nguvu nyingi sana kuvielezea kwa watu, kwa sababu wanasema ukweli unauma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama kitu ambacho si cha ukweli, sidhani kama unaweza kutumia muda mwingi sana kukifanya wewe kionekane sio kweli.
Mm. Mm.
Utaonekana kwa nini unatumia nguvu nyingi, basi kuna kitu.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho mwanzo huko kilikuwa kinanisumbua sana.
Mm. Na ndugu yangu mmoja anaitwa Kibira, yeye anapaka rangi za magari. Niliwahi kumuuliza siku moja nikamwambia, ni kitu gani kikubwa nakiogopa yuko kwenye maisha yako? Akaniambia kurudi mwanzoni ambapo nilikuwepo wakati na paka rangi labda kwenye gari tu fulani kiwaki waki. Sasa hivi hapa nishajipata. Wewe ni kitu gani ambacho unakiogopa kwenye maisha yako?
Naogopa sana kuzungukwa na watu ambao si sahihi.
Mm.
Hicho ndio kitu ambacho nakiogopa sana, kwa sababu nilipitia vitu vingi sana. Nikizungumzia kwenye hii hadi kusimama kwa CAWINA, kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana kama ndugu, alafu baadaye akaja akanigeuka, like akaja kuniona mimi mwizi, akanipeleka mpaka polisi.
Mm. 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 Mm.
Nakumbuka ilikuwa 2020 kasikosei.
Mm.
Nililala polisi siku 3 hadi siku yangu ya kuzaliwa ikanikutia polisi, nakumbuka.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sitamani tena kukutana na mtu ambaye si sahihi, yani mtu ambaye anaweza kukubadilikia kwa muda wote bila kukumbuka chochote kile, tena ikawa ni kwa vitu vidogo tu ambapo ushawahi kumshikia vingine vikubwa kuliko hivyo ambavyo vimepotea kwa wakati huo.
Mm. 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 Wanaume pekee ndio watu ambao tunaweza tukakaa na watu na tukaongea nao bila kutajana majina. Kasikia tu oi, oh tajiri, yani hivi na hivi na hivi mwamba, unajua zile. Yaani unaweza kukaa hapa tukaclick vizuri na hata tujuane.
Yeah.
Wewe kutana na watu ambao umewasahau majina yao, huwa unawahitaji.
Inategemea huyo mtu mwanzo tulikuwa tuna bondi aina gani.
Eh.
Yes, kwa sababu unajua kuna majina mengine ya mtaani, maisha miayusho na nini, kuna majina mengine ni mabaya, lakini kwa kuwa ile style yenu ambayo mmekaa mnajikuta tu mnatuishana majina na nini, unajua kwa kuna rafuzi nyingi, ile itategemea huyo mtu ni mtu ambaye tokea huko nyuma tulikuwa tuna bondi gani.
Mm. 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 Mimi binafsi yangu jeans ikishafika 50,000, yani ikiendelea hapo kununua siwezi.
Hata mimi siwezi.
Wewe bei yako mwisho kununua nguo shilingi ngapi?
Yaani mimi jinsi nimejikaa t-shirt.
Tuanze juu.
T-shirt yani sababu najua kibongo bongo hapa t-shirt ambayo ni kali kabisa haizidi 25,000.
Kali kabisa.
Yani ukiona hadi unanunua jinsi hiyo t-shirt 25,000. Hiyo kwa level zetu kibongo bongo hiyo t-shirt ni nzuri sana. Hadi unauza 25,000. Ila sasa inabidi uzijue pia. Sababu unaweza kwa hiyo t-shirt ambayo 25,000 inauzwa Kariakoo, huwezi kuikuta labda kwenye maduka Kinondoni ukauziwa 25,000.
Shaka.
Ina maana utauziwa 45,000, 40,000. Ila Kariakoo utakazozikuta zinauzwa 12,000, 10,000, ina maana kwenye ukija huko Kinondoni unazikuta zinauzwa 15,000, 20,000. Kwa mazingira yetu ya kibongo bongo t-shirt kali ni 25,000.
Hapo ndo top top kabisa.
Yani hapo t-shirt inanunua 25,000.
Kofia.
Kofia hizi tunajua 10,000 10,000 tu, 8,000. Tena kama hii hapa hii nimenunua 8,000 tu.
Miwani.
Hizi si ndo nikiamuaga nikichanganyikiwa naendaga mwenyewe kule msikiti wa nani kule katikati kuna sehemu wachimbo wanauza hizi miwani na naokotaga hizi kama hii niliokota shilingi 4,000. Ila ukiangalia hivi tena ukikuta hapa nimechoka, ungekuta kati mpya ungeogopa.
Na jinzi.
Jinsi sababu siku hizi unajua ndo kuna mapants ama nini nini 35,000 yanakujaga hivi yanacheza 35, 40, ila nikichanganyikiwa pia nikaenda mwenyewe town naliokota kwa 25 hivi fulani.
50 kununua jinzi.
Sijawahi.
Utaumwa au?
Yani sijawahi. Nadhani bado, nadhani salio ndo litasema. Unajua ukishakuwa na salio la kutosha nitakuwa hata sihangaiki, siwezi kwenda tena huko Kariakoo sijui hapo au nianze kubageni na mtu. Naenda zangu tu Max nini huko kwenye mamola ya GSM na nini, unakuta jinsi tu kawaida tu unakuta inauzwa 60 nini, ila ni kwamba ndo ina maana imesimama hiyo. Yes.
Ukipewa kiasi gani uko tayari kuuza TikTok yako?
Kiukweli binafsi mpaka sasa hivi TikTok mimi nimeichoka. Mimi kama mimi nimeichoka.
Kwani
Na nadhani hata kama unafuatilia sipo kama mwanzo. Yaani sipo kama mwanzo.
ndo kwa ninakuja huko.
Yaani sipo kama mwanzo. Kwa hiyo ukisema kiasi gani, yani mtu tukipanda dau vizuri tukaelewa anaokota hii vizuri muda wote na iache.
Unaacha account.
Kwa sababu nilikofikia huko nilikuwa nafikiria mwanzo labda nadhani kuna muda mfupi tu umebaki, nitakuwa hata siwezi nikaeka hivi simu nikaanza kujirekodi na nini, nitakuwa tu labda maybe nafanya tu video tu kawaida hivi afu naunganisha nyimbo, unajua ile unapandisha. Nadhani ndio naendea huko kwa sababu binafsi nimeichoka fulani hivi TikTok. Yes.
Unaweza kukaa sasa siku ngapi bila kupost sasa hivi?
Naweza nikakaa hata wiki, wiki mbili sijapost.
Na hamna noma.
Yaani fresh. Ile ni kitu ambacho nilikuwa siwezi. Nilikuwa mimi kila siku na post tatu au yani zimepungua sana mbili kwa siku.
Au kuhamia kwenye muziki.
Kwa kuimba sidhani kama nina hiyo sauti ya kuimba. Ila kama itatokea sidhani. Ila muziki wenyewe nao uona huu, wasanii wetu wenyewe ndo hawa. Kama na sisi tu akitufuata huku muda mwingine zeshen. Muziki mgumu.
Vipi kuhusu kuigiza?
Yes, at least huko nafanya fanya japokuwa sijabase sana na kinachonifanya ni nini kwa sababu ya ofisi, sikufichi, yani sanaa inahitaji muda sana. Yani kuigiza sio kuimba kunahitaji muda sana. Yani ukishakuwa na vitu viwili tu, kuna kimoja lazima utashindwa. Mfano mimi nadhani uliona kuna baadhi ya movie kwa na shoot huko kwenye ma YouTube ya watu na nini na nini hivyo. Yalinifanya nimesimama kutokana na ofisi. Sometimes ofisi inanihitaji, huku nako kuna nihitaji.
Nakuhitaji.
Maybe nishapokea hela ya mtu, afu ile hela yake nishaitumia imeisha, ofisini kuna hela ipo kabisa naiona hii hela ile inanishindwa. Au muda sometimes kama hivi mambo ya kushoot mtu mnamaliza usiku sana, kesho unajikuta umechoka ofisini uingii. Kwa hiyo nadhani sikutengeneza muda vizuri. Nadhani kama nitarudi tena nitatengeneza ratiba nzuri kwamba isinibane ofisini niwepo na huku niwepo. Yes.
CAWINA, nikushukuru kwa muda wako kama mwanzo ambao nimekwambia, lakini kikubwa ambacho nataka nikwambie, sisi hapa wote hapa ndani kwa tunavalishwa na fundi miguu, viatu vyetu tunachukua hapo Kariakoo.
Ndio.
Nafikiri ushakutana naye Instagram.
Yes, naona.
Anavalisha valisha wasanii wengi, lakini pia huwa ana utaratibu wa kutoa zawadi kwa wageni ambao wanakuja hapa kwenye kisofa.
Ndio.
Wewe unavaa namba ngapi? Mguu wako ni kama sio mkubwa hivi.
Labda 43.
Raba 43.
Yes.
Na sasa upo kwenye kuvaa raba sasa hivi au upo kwenye kuvaa viatu fulani official?
Mimi vyote na vya na mpaka na vya.
Una viana.
Kiswahili gani hichi?
Ama ongea vizuri beka iko. Cha kinyoni kabisa iko.
Bora navaa ila isi unajua viatu vina itategemea ni wapi unakwenda kwa wakati huo. Yes. Kwa kama official ina maana kuna vitu utakubidi kumle vitu official. Huwezi ku live kama foengo.
Kweli. Lakini sisi pia tunapendezeshwa na Robi One Fashion. Hizo t-shirt ambazo unasema za 25,000, hizo jeans za 40,000, 50,000 zipo pia kwake.
Ndio.
Kwa hiyo unapajua pale Kinondoni Studio, mtaani kwako unaweza kupita pale na ukaokota ndugu yangu.
Kinondoni mtaani kwangu kabisa pale. Sure.
Thanks for your time my brother.
Hamna noma, shukrani sana.
Bye.